Ulisema ya kwamba Baba Mungu, safari hii tunapoianza Baba Mungu, wewe ndio ulijua na ulijua mwanzo wake Baba Mungu na mwisho wake utakapokuwa.
Yes.
Tunasema ni asante kwa sababu ni wengi ambao wametamani Baba Mungu kutanika katika siku hii.
Yes.
Unajua safari hii tulipoianza Baba Mungu, 1 Corinthians 10:13 nasema kwamba no temptation that a human being has undertaken which is not common to a human being, and in every storm it shall surely come to pass.
Mm, mm,
Na Mungu lazima aleta an escape route out of it. At least today I found my love na tumepata naye for how long tulikutana kwa muda.
yeah.
Nafikiri amekwambia vile tulikutana.
Finally, nimepata pesa zangu, nimefurahi sana sana. Sasa nitaenda home nione watoto na nione mathe.
Eh.
Hizi pesa nitaenda nifungulie mamangu biashara. Mama alikuwa amekasirika yake yote.
Mhm. Mm,
Lakini saa hii naenda nimuone, nimwambie mama, pesa ndo hizi nitakufungulia biashara.
mhm. Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again and Bonvie. Welcome back again into my YouTube channel, please, my good fans, my good fans. Nawapenda sana kama Bonvie na Bonvie. Kama hujafika pale kwa channel ya Bonvie TV fika, kama hujafika kwa channel ya Bonvie Official. Bonvie update manze. Leo tuko hapa na Hellen. Tumekuwa sana safari mrefu na yeye.
Furahi sana.
Unaonaje kumekuwa vita? Mm?
Finally, nimepata pesa zangu, nimefurahi sana sana. Sasa nitaenda home nione watoto na nione mathe.
Eh. Hata kama hajapata pesa yote manze, mi nashukuru sana kwa ile kazi mzuri ambayo MZEE KOKO amefanya.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya watu ambao wako hapa nje, watu wanasumbuka, watu wanateseka. Tumekuwa sana, unaona venye pasta amekuwa mtu mbaya.
Huyu ni Pastor Mkora scammer.
Mm. Na wewe wakati unapatana na mtu pale, kwanza mtu msome before hujaanza kumtumia pesa.
Mm. Hapo nimejifunza kitu.
Mm.
Mm. Watu wenye wako Gulf, Saudia, UK, tafadhalini.
Sasa by then mm,
Chungeni sana na watu wa online, si wazuri.
mm.
Mm.
By the way unaona venye hata watu wamekuwa wabaya nini nini nini, si ndio? Sasa ile kitu yenye unafanya at least sasa kama unafika pale nyumbani, fika pale, unaona venye MZEE KOKO amekwambia fanya hivi na hivi na hivi.
Mm. Mhm. Mhm.
Manzi, kama na uko hapo nje unanisikia, kama uko na masikio, kama unanitazama, Bonvie, unajua mimi siwezi kosa kuambia venye MZEE KOKO anasema.
Mm.
Hellen amepata pesa yake.
Nimefurahi sana.
Unaona, unajua ulikuwa unadhani ni ngumu au utapata.
Nilikuwa nafikiria pesa zangu zimeenda hivyo na huyo pasta, lakini kwa uwezo wa MZEE KOKO nimepata.
Mm, mm. MZEE KOKO anakuwa hivyo, yeye ukitwel ukifanya venye anataka.
Mm.
Kuna baadhi ya wale watu wanasema harakisha harakisha Bonvie, haraka haraka leta pesa.
Mm. Mm.
Kama uko hapo na unanitazama na kama uko hapo unanisikia, uko USA, uko Germany, uko UK, uko Canada, uko Australia, uko Saudi Arabia, uko wapi, uko Mombasa, uko Uganda, uko Tanzania, uko Burundi, eh?
Mm.
Uko kila mahali popote ambapo unanitazama ukiwa, nataka ukuwe mkini. Hellen amekuwa akipitia hapa na pale, na MZEE KOKO amesema ile pesa yake ambayo ingine yenye haijatoka, hiyo pesa lazima itatoka.
Mm.
MZEE KOKO umesikia? Amekwambia mahali utaenda upate title deed yako.
Mm. Mm.
Make sure ukienda upate.
Nimefurahi.
Guys manze, kama hiyo title deed itapatikana, tutapiga hiyo update.
Mm.
Manze, tutapiga hiyo update. Mimi nafurahia sana Hellen.
Hata mimi nimefurahi sana sana.
Mm?
Nimefurahi sana sana.
Umefurahia sana? Haijakuwa rahisi, unaona venye hata waliniumiza kidole.
Hii imekuwa ngumu. Hiyo vita imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu sana.
Mm. Lakini finally nimepata.
Unaona mm? Unaona pastor venye alikuwa amekudanganya na ni Mungu tu alikuwa amekutuma kwangu.
Mm, mkora. Mm.
Mimi nashukuru sana kutoka mahali ambapo tumetoka na kutoka mpaka mahali ambapo tumefika.
Mm. Mm.
Na nafurahia sana. Nafurahia sana nikiona guys, watu ambao mko hapa nje mnanitazama. Mkisema Bonvie hapo kwa comment section please. Hapo kwa comment section guys, msisahau. Mambo najua mambo ni mengi.
Mm.
Mambo ni
Bonvie, nimefurahi hizi pesa nitaenda nifungulie mamangu biashara. Mama alikuwa amekasirika yake yote. Lakini saa hii naenda nimuone, nimwambie mama, pesa ndo hizi nitakufungulia biashara. Mm.
Nataka ukifika pale uende uongee na mama, umuombe msamaha, umwambie mama nataka ikuwe hivi na hivi na hivi.
Mm.
Yaani nataka tu uongee na madhi.
Mm.
Usimwache tu aboeke, usimwangushe, usimfail, unaona?
Mm. Mm.
Mambo at least nataka tu kila kitu ukirudishe kwa line.
Mm.
Nataka umuongeleshe tu mama vizuri.
Mm.
Umwambie mama yenyewe hata kama nilikosa, ilikuwa
Juu simu zake ni kuko sikuwa nachukua.
huko nachukua simu zake.
Sikuwa nachukua simu zake.
Mm.
Mm.
Wewe ulikuwa umemkosea.
Mm.
Lakini siku zingine by the way, siku ingine kama unapatana na mtu
Tunamchunguza kwanza.
at least mchunguze tu kwanza. Venye uliniambia Bonvie, venye tulipatana na wewe ukaniambia Bonvie, mimi nataka kufanya hivi, nikakwambia Hellen, Nitakukujia airport, nami nikakuja.
Mm. Mm.
Nilisikia wito guys, fans, venye mnashinda mkisema Bonvee, tunataka justice, justice ya Hellen tunataka Imepatikana.
Imepatikana.
Watu wengi wengi sana walikuwa wanakulilia by the way. Mimi nimeongelelea Hellen, nimeongea on behalf of Hellen na lazima ningepiga update niwaambie at least mahali kutoka mbali tumetoka na mahali ambapo tumefika. Unajua tutakangi tuende na mambo mengi sana kama Hellen ashapata vitu zake. Tumepiga justice, justice, justice ya Hellen. At least Hellen sahi uko tu at least sama better.
Niko na furaha sana.
Uko na furaha? Sahi sasa unaweza kimbia nyumbani.
Nione watoto na nione mama. Wapeleke shopping. Yes.
Na usitusahau.
Sitawasahau.
Ukifika pale UK salimia watu pale UK. Waambie at least pia kuna mtu anaitwa Bonvee, kuna mtu anaitwa MZEE KOKO. We ni fan wangu. Ne guys manzee, kama we ni fan wangu wa nguvu, kama we ni fan wangu wa power. Tumekuwa na Hellen. Tumepiga na vita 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 vita. Unaona venye vita imekuwa ngumu.
Wewe acha tu.
Unaonanga tu kwa TV, unaonanga we.
Unaonanga tu kwa TV. Wewe. Imenifikia leo.
Imekufikia leo. So guys manze, kama unanitazama hapo kama Bonvee, fika hapa kwa channel yangu ya Bonvee TV. Please subscribe, remember to hit that button. Tunasema shukrani tukianza na tukimalizia. Nyuma ya kamera niko na mtu wangu mbadi, yani namzungumzia nani? Namzungumzia Ken. Ana make sure video ambazo zinatoka kwenye screen ya Bonvee ni video ambazo ni mbadala tena zaidi, na kama wewe umekuwa nasi kutoka mwanzo hadi mpaka mahali ambapo tumefika, nasema shukrani. Kuna kitu moja ambao umelearn. Na kuna watu ambao wako wanasoma, na kama uko hapo na uko na shida, mbona unalia uko na shida umejifungia? Uwe kwa UK, USA, Germany, Canada, Kenya, Mombasa, Uganda, Tanzania, Nigeria, tuko hapa. Nisiongee mengi, wacha tu tutaonana. Hellen, nimeshukuru sana.
Hata mimi nashukuru.
Endelea kutufuatilia, naendelea kupata ushawishi na mambo kama hata kupea hiyo pesa zingine. Nataka tena umwambie utakuja hapa tena tuone venye tutafanya, sawa?
Sawa.
Amesema hiyo pesa zingine si atakupea, si amesema atakupea? Okay, ni sawa. Let's meet on the next video. Mungu akipenda, nawatakia kila la heri my good fans. Hapa kwa comment section msikose kurusha comment. Mwah.